Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, nakushukuru kwa kutulinda toka asubuhi ya leo. Umetulinda mpaka tumefika mahali hapa, sasa hivi ni jioni. Tunapoanza ibada hii na kuomba tuanze salama na tumalize salama. Amen.
Amen.
Kae.
Asante.
Nyimbo namba 226, nimechoka kabisa.
Nimechoka kabisa, macho yangu mazito, macho yako Babangu yanilinde usiku. Niliyokukosea Mungu niondolee, damu ya Yesu Kristo uning'aza kabisa. Ndugu zangu, e Mungu, uwalinde usiku, wakubwa na wadogo, wote walale raha. Wenye shida tuliza, uwafute machozi, uwapokee wote wafao usiku huu. Karibu Tike kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno letu linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Nao nasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Hapa tunafundishwa kuhusu kutoa, yaani kutoa kwa moyo sadaka. Wakati ukiwa unatoa sadaka, unatakiwa uwe unatoa ukiwa unakusudia jambo fulani, na sadaka tunaambiwa lazima uwe unaiombea ili ikiwa inaenda kwa Mungu, Mungu ajue anaenda kufanya kazi gani. Lakini wakati unatoa unatakiwa utoe kwa moyo ili Mungu aweze kuipokea. Kama Kaini na Habili. Kaini na Habili walikuwa ni watoto wa Adam na Hawa, lakini Kaini alikuja kutoa sadaka ambayo ilikuwa ni ambayo haikunona, lakini Habili alitoa sadaka ambayo ilikuwa imenona. Mwishowe Kaini alikuwa sadaka yake haikupokelewa na Mungu kwa sababu kwanza hakutoa kwa moyo, pia alitoa ambazo zilikuwa bado hazijanona. Lakini Habili alitoa sadaka ambayo ilikuwa imenona, alimtolea Mungu kwa moyo na sadaka yake ikapokelewa. Kwa hiyo tunafundishwa katika somo hili kuwa tunatakiwa tuwe tunatoa sadaka kwa moyo. Katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 46 hadi 44. Marko 12 41 mpaka 44.
41, 41, sawa.
41 mpaka 44.
Sawa.
Nami tatangulia kusoma katika msaada wa Bwana.
Amen.
Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawatia wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Amen.
Amen. Na huu mstari wa Marko, katika kitabu cha Marko pia tunajifunza kuwa kutoa, huyu mjane ametoa kwa moyo, ametoa nusu ya pesa yake, ni kwamba ametoa umaskini wake wote, ndivyo anavyosema, ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake. Yesu alivyoona kwamba yule mjane ametoa umaskini wake wote, ametoa nusu ya pesa yake alivyotoa katika hazina. Yesu alivyomuona aliwaita wanafunzi wake na kuwaambia, huyu mjane ametoa kuliko wote waliotoa, kuliko hawa matajiri wote, kuliko hawa watu wote, kwa sababu yule mjane alitoa kwa moyo. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Asante.
Neno la
La Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani. Basi sasa tutaimba wimbo namba 229 ubeti mmoja, alafu kaka Frenki utatuombea kwa kadiri utakavyoona kuomba, unataka kutuombea nini, au kwa namna ambavyo utaona unahitaji kutuombea. Kwa hivyo Mungu akuongoze kutuombea na kuomba. Amen. Kwa utaimba ubeti mmoja, alafu baadaye tutaimba zile beti zingine tatu kabla ya kufunga ibada. Amen. Usiku uingiapo, umwaze Mungu mkuu aendeshaye dunia kwa mwendo mtulivu. Karibu Frenki.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa kuwa umetulinda siku nzima ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa umetuwezesha, umetupa pumzi na uhai. Bwana, nakushukuru kwa kila jambo umetuwezesha, umetupa hata wazazi wazuri ambao wameweza kutupa mawazo mapya kila siku na kila wakati Bwana, na kutukumbusha yale yaliyo mema na yanayotupasa kuishi katika maisha yetu. Bwana, nakuomba utusaidie usiku huu wa leo tunapokwenda kupumzika Bwana. Naomba utusaidie tuweze kulala salama katika ulinzi wako mtakatifu Bwana. E Mungu, naomba toba na msamaha kwa yale makosa tuliyoyafanya Bwana. Katika jina la Yesu na kwa damu tunajiweka Mikononi mwako tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Damu ya Yesu tulinde usiku wa leo. Tunazungushia kila ulinzi wa Mungu wa Roho Mtakatifu kila kona za nyumba hii. Nanyunyiza damu ya Yesu kila kona za nyumba hii, kila sehemu ya nyumba hii Bwana. Hata shetani atakapokuja kanyaga hapa aweze kuona moto mtakatifu katika jina la Yesu, na ulinzi kutoka mbinguni Bwana. Naomba ulinzi wako Bwana na neema yako itufunike usiku wa leo. Tazama, kesho ni siku ya Bwana. Ee Mungu, naomba utulinde siku ya leo ili tuweze kukutumikia vyema kesho Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, naomba utulinde, naomba utufunike kwa damu yako ya thamani, tuweze kulala salama na kuamka salama, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Basi tutaimba beti wa pili, wa tatu na wa nne, na baadaye tutasema sala ya Bwana na kuahirisha ibada hii kwa kutoa baraka na mwisho neema. Amen. Kwa nini
wahangaika usiku na mchana, umtwishe huzuni yako aliyekuumba, kwake haujapunguka uwezo na msaada, atayatimiza yote aliyoyaanza, ukamwachie kutenda atakalo kwako. Kwa hiyo ulale raha na kufurahiwa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani siku zote za maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi niwatakie kila mtu usiku mwema. Tuende tukijiandaa tukijua kwamba tunatakiwa kuamka mapema asubuhi kesho kwa ajili ya ibada ya kwanza na hata kwa ajili ya ibada ya pili tukamwabudu Mungu wetu tena. Mungu awabariki sana. Asanteni, nawatakia usiku mwema.
Amen.
Amen.